Au kupoteza muda. Tumekuja kwa ajili ya usalama wa roho yako. Unaweza usijue kwa sasa, lakini mtumishi alisema hapa, katembelea hospitali kule, utaona watu wanavyoteseka. Hiyo ni kwa sababu ya uovu. Ni kwa sababu ya uovu. Biblia katika Zaburi inasema kwamba akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Ina maana kwamba chanzo cha ugonjwa kwenye mwili wa mtu ni makosa, ni madhambi. Na ishara kwamba umesamehewa, ishara moja kwamba umesamehewa dhambi ni ugonjwa kutokuwa na uwezo kwenye mwili wako. Haleluya.
Amen, amen.
Mtu wa Mungu, wewe nikwambie, pombe haina msaada kwenye maisha yako. Pombe haina msaada kwenye maisha yako Nazifahamu pombe kwa majina yake.
kabisa.
Nazifahamu pombe kwa majina yake. Nazifahamu Robatson, nafahamu Pilsner, nafahamu Balimi, nafahamu Safari, nafahamu K.vant. Hazina msaada kwenye maisha yako. Nazifahamu hizo. Sikiza nikwambie, mtu wa Mungu, usalama wako upo kwa Kristo tu. Usalama wako upo kwa Kristo tu. Dini haina msaada kwenye maisha yako. Kwa habari ya dini, mimi nilikuwa Mroman. Nilikuwa ni ministrant. Najua mnamfahamu ministrant, yule anayetumikia kwa padre. Lakini sikupata msaada kwa sababu nilikuwa nikitumikia dini. Mtu wa Mungu, usalama uko kwa Yesu tu. Usalama upo kwa Yesu tu. Hamna usalama sehemu nyingine. Umeshika dini ndio maana unaumia. Umeshika dini ndio maana unateseka. Umeshikilia dhambi ndio maana unateseka. Unajivunia uzima ulionao leo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa sababu mwanadamu yeye anaamini kwamba kula peke yake, kula ndio namna moja tu, ndio namna ya mwisho ya kuendesha maisha. Unakula kwa njia gani? Unakula kwa njia gani? Ndugu mmoja alikuwa anapiga kelele sana, anatukana na matusi wakati watu fulani walikuwa wanahubiri injili mahali fulani. Ngoja nikwambie, usalama wako wewe sio kwenye kujitetea kwamba nitaendeshaje maisha yangu akati biashara ya kuuza pombe ndio mimi ambayo inanifanya nile. Na ndugu yangu mimi ana baa kubwa sana na guest pia. Maisha yake ni ya magonjwa sana. Ni ya magonjwa sana. Nikawa namwambia sister, njia ya kuendesha maisha sio ya kuuza pombe tu. Kuna maduka haya mengine unaweza kashikilia tu ukaenda nayo. Lakini alikuwa ananiona mimi kama ni mpagani sana. Lakini mpaka sasa anapoongea ana magonjwa mengi kwenye mwili wake. Hajapata kupona. Usalama wako upo kwa Yesu tu. Usalama wako upo kwenye wokovu tu, sio kwenye dini. Sio kwenye dini, sio kwenye dini. Usalama wako upo kwenye dini. Nilishika dini bado nilikuwa na tamaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema nilishika dini lakini bado nilikuwa na tamaa. Tamaa ya kujizini. Nikisema kujizini au kujichua, kwa vijana wa kiume naelewa sana. Nasikia na wa kike nao wanajichua. Nilishika dini lakini hilo jambo nilishindwa kuliondoa, nilishindwa kuondoka kwenye maisha yangu. Nilipoingia kwa Yesu, kwa mfumo wa maombi mengi, kwa mfumo wa ibada ndefu kila siku, tamaa ile imetoweka kabisa. Nilikuwa nikimwona binti, nikimwangalia binti, nikimwangalia binti, basi lazima niende na picha nyumbani. Hasa kama amevaa suruali, basi ile picha lazima niende nayo mpaka nyumbani. Wakati wa kuoga lazima nimalizane na sabuni pale. Hayo ni mateso ambayo yalikuwa yanasumbua. Lakini mimi nilikuwa naona kama nasaidika sana kwamba yeye nikifanya kile kitendo basi yeye mwili wangu umepoa. Lakini mara baada ya kumaliza jambo lile utajiona ovyo sana. Utajiona ovyo sana. Nakwambia naona izini. Wanasema huyu bwana ana akili nzuri. Yaani uko unajizini na wewe mwanaume. Wewe mwenyewe unapozini, si unaona ukimaliza ile tendo unajiona ovyo. Shetani huwa ana tabia ya kuipamba dhambi. Anaipamba dhambi.
Anaipamba dhambi.
Anaipamba dhambi ionekane kwamba ni nzuri. Wakati wa kuifanya unaona kwamba ni raha sana.
Ndio.
Haleluya. Shetani anaipamba dhambi wakati wa kuifanya ionekane kwamba ni raha sana. Kilele, nikisema kilele, mwisho wa raha ya shetani au msaada wa shetani ni maumivu na mateso na magonjwa. Sikia nikwambie. Unakunywa pombe unalewa. Hata bibi yani ni mama unaona lizee, unaona kama kabinti fulani kabichi kabichi. Unalizoa ile binti, kumbe ni mama lizee. Kwa sababu umelewa pombe, unaenda nao geto. Unaenda nao geto, unaenda kulala nao. Unaenda kuzini nalo. Unaamka asubuhi wakati pombe zimeisha. Pombe zimeisha ndio unakumbuka. Niko wapi? Niko wapi? Hivi mbona nimeshuka? Unaona wewe ni bachelor, wewe ni bachelor. Unaangalia pembeni, Limejifunika, unafunua hivi, mbona ni mama likubwa sana.
Ndio.
Ulilewa pombe, ulienda nalo geto kana kwamba ni mama kijana au ni binti kijana. Unakuja kugundua tena ulishafanya uzinzi na haukutumia wanaosema kinga ngazi na ukimwi ndani, haukutumia. Unakuja kushtuka, nazo sikutumia. Unaenda hospitali, unaenda kupima, unakutana na ukimwi. Chanzo kimoja kilikuwa nini? Ni pombe. Mtu sio wewe, mtu sio huyo, mtu sio huyo, mtu sio huyo. Wewe kabisa kabisa ni ule ule zale tumboni kwa mamako. Ulivyokuwa unakuwa ulikuwa unywi pombe, ulivyokuwa unakuwa ulikuwa uzini, ulivyokuwa unakuwa ulikuwa na upendo sana. Mwenzako akikuomba kaandazi, andazi umepewa dogo sana, unamgawia na mwenzio, naomba, unamkatia, unamkatia, mwisho wa siku anakula kadogo sana. Upendo ambao mtu alikuwa nao alipokuwa amezaliwa, anakuwa akiwa watoto kama hawa, watoto kama wadogo wadogo namna hii. Huyu akiwa na bagia hapa hawezi kosa kuwagawia hawa, hawezi kosa. Akisema naomba, anamgawia, anamgawia, mwisho wa siku anakuwa kadogo. Kadiri unavyokuwa, kadiri unavyokuwa, shetani ndo anazidi kupandikiza vitu, anapandikiza vitu ndani yako. Hapo sasa ndipo unaanza kuona kwamba zinaa ni tamu, unaanza kuona pombe ni tamu, unaanza kuona kwamba uzinzi ni tamu, unaanza kuona kwamba kujizini ni kutamu. Mtu sio huyo. Nazungumza na moyo wako, nasema na moyo wako, nasema na moyo wako. Mtu sio wewe uliye mlevi, mtu sio wewe uliye mlevi. Badilika, nenda kwa Kristo ukajijua ni nani. Nimekutajia majina ya pombe asubuhi hapo mwanzo, nimekutajia majina ya pombe, nimekutajia majina ya nayafahamu hayo. Hayakuweza kulipa msaada, hayakuweza kutatua shida zangu Lakini baada ya kuingia kwa Kristo na kuanza mfumo wa ibada na kuanza mfumo wa ibada, ndipo nilipojua kwamba mimi ni huyu, yule wa mwanzo sio
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio, Yesu Kristo, Kristo mwana wa Mungu. Ndio. Mimi ni huyu. Huyo wa kwanza sio huyo.
Shetani amezingira akili yako na ufahamu wako usijijue. Ndio maana unasema bia tamu, unasema bia tamu. Shetani amezingira ufahamu wako.
Ndio.
Usalama wako ni kujikomboa, kuikimbia hiyo, ikimbia hiyo, ikimbia hiyo, usikimbilie
Ndio, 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 ndio. Ikimbia hiyo. Kimbia hiyo. Kimbia hiyo.
Elewa hili jambo.
Kimbia hiyo. Kimbia hiyo. Ikimbia hiyo.
Ikimbie, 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 ikimbie,
Ikimbia hiyo. Inaharibu hiyo. Inaharibu hiyo. Inakuacha hiyo.
Lazima ikuache, inakuacha umeteseka sana.
Inakumaliza. Ndio.
Nasema kimbilia kwa Yesu kwenye wokovu ndio salama wako.
Ndio.
Kwa mfumo wa maombi mengi.
Ndio.
Niseme jambo moja kwamba hatujaja hapa tuje uje na wewe tukaongeze idadi, tukaongeze idadi ya kwamba tuwe wengi kanisani kwetu.
Ndio.
Sisi hivi tunatosha sana.
Tunatosha sana.
Tunatosha hapa, tunatosha.
Ndio. Shule Yesu umeiona hiyo? Shule Yesu umeiona inatosha.
Lengo letu, sikiliza, lengo letu ni wewe usalimike.
Ndio.
Tumekupa mfumo wa maombi mengi, mfumo wa maombi mengi hayo unaweza ukaanza nyumbani kwako mwenyewe. Utapoanza hayo na madhambi yako hivyo hivyo kayaanze, anza tu kusema Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Automatically utaanza kuona kwamba unaanza kubadilika kwenda kule kwenye yule mtu halisi, kwenye yule mtu halisi.
Ndio.
Binti, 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 unavaa suruali unapita mtaani, binti unavaa suruali unapita mtaani, unafika nyumbani kwako watoto wanakuita mama na wewe unaitika, hauoni hata aibu.
Ndio. Ndio.
Haleluya, amen, haleluya, haleluya, Umevaa kisuruali na wewe ni binti, mtoto anakuita mama, unaitika be mwanangu, na umevaa kisuruali, hauoni aibu?
Amen. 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 Ndio.
Au mwanamke, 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 umeumbwa kuvaa mavazi ya kujisitiri, sio uvae tu vinguo vinaelelea, vifupi fulani, suruali fulani. Hiyo sio namna ambayo Mungu alikuumba wewe uvae hivyo.
Ndio, ndio.
Hapo bila kujijua wewe unatumia na shetani uvae hivyo. Shetani anakutumia hivyo. Siwezi kusema kosa sio la kwako, kwa sababu njia ya haki unaichagua wewe. Haleluya.
Amen.
Njia ya haki unaichagua wewe. Biblia inasema mbele yako nimekuwekea njia mbili, uzima na baraka. Uzima nimekuwekea njia mbili mbele yako, uzima na baraka, laana na mauti. Uzima na baraka, laana na mauti. Chagua uzima ukawe hai wewe na nyumba yako. Haleluya.
Ndio, ndio, ndio.
Biblia inasema chagua uzima ukawe hai. Kuwa mzima unachagua wewe. Kuwa mzima unachagua wewe.
Unachagua wewe.
Sio swala la kuombewa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sio swala la kuombewa.
Ndio.
Kwa uzima ni wewe unachagua kwamba niende kushika njia ya uzima na njia ya laana. Wewe ulipotoka nyumbani kwako asubuhi unaenda kilabuni, si ulichagua mwenyewe? Ulitoka mwenyewe kwamba sasa niende kwa mama Musa pale nikapigia tabia balimi mbili.
Ndio.
Haleluya, haleluya. Ulipokuwa unatoka nyumbani kwako unaenda kilabuni, unaenda baa, ulichagua mwenyewe, ulitoka kwa miguu yako kwamba niende kwa mama Musa nikapata walau balimi mbili na K.vant moja. Ulichagua wewe, na madhara yatakupata wewe mwenyewe kama ulivyochagua. Lakini njia ya uzima, njia ya kuwa salama, unachagua wewe mwenyewe kwa salama yako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Naisema nilikuwa nikijizini sana, nilikuwa nikijizini sana, sikufahamu njia ya kuweza kutoka hapo nipo. Lakini baada ya kuanza mfumo, baada ya kuanza mfumo wa maombi mengi, baada ya kuanza mfumo wa ibada ndefu sahihi, kule unapata mafundisho. Sikiliza, unapata mafundisho namna gani utatoka kwenye dhambi, namna gani utaweza kutenda jema. Sio unafika kusanya michango, sadaka, changizo, mara ahadi, toa kama una utoe ahadi.
Ndio.
Wewe unamkopesha Mungu wewe?
Hapana.
Wewe unamkopesha Mungu wewe?
Hapana, hapana.
Wewe unakopa kwa Mungu eti
Hapana, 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 hapana.
Mungu unatoa Mungu sio dhalimu kiasi hiko. Eti kama hauna ahidi. Mungu sio dhalimu.
Ndio, Mungu sio dhalimu.
Madeni ni laana. Biblia kwenye Kumbukumbu la Torati 28 anazungumza pale kwamba usipofuata njia ya haki basi utakopeshwa.
Ndio. Naam, naam, naam. Ndio.
Utakopeshwa, hautakopesha.
Ndio.
Sasa wewe umeiharibu na Biblia, unaenda mpaka kwa Mungu, Mungu nikopeshe.
Ndio. Ndio.
Ah, wewe dhalimu sana wewe.
Wewe ni dhalimu sana sana.
Wewe mbaya sana, mbaya sana, wewe mbaya sana wewe. Mungu, Mungu, Mungu.
Yaani hapo ni sawa na baba mwenye pesa ana mtoto.
Ndio. Ndio.
Ana mtoto, yule baba yake ana pesa, ana mtoto, alafu yule mtoto yule anaenda kwa baba anamwambia nikopeshe.
Kopesha.
Wakati anajua baba yake ni tajiri. Sasa yule mtoto au lizigo?
Wewe mzigo. Sikiliza mtu wa Mungu.
Ndio, ndio, ndio.
Nataka nikwambie jambo hili kwamba sadaka unatoa kwa moyo wa kupenda, sio kwa sababu hauna uhaidi.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Jambo hilo ni chukizo sana mbele za Mungu.
Ndio.
Ndio Mungu huyo aliyesema usipopata maagizo yangu wewe hautakopesha bali utakopeshwa.
Ndio.
Sasa wewe unaogopa kwenda kanisani na wiwa deni, na wiwa deni na mchungaji kwamba mchango uliopita mimi sikutoa. Jambo hilo ni chukizo mbele za Mungu, lakini furaha mbele ya mchungaji wako.
Kabisa, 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 kabisa.
Unafika pale unaahidiwa ahadi hewa. Mchungaji anaweka kikapu pale, anakwambia toa inayokuuma, toa inayokuuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye zile zinazokuuma anazichukua na nyumbani kwake, lakini wewe gari bado unalisubiri, halijaja.
Ndio.
Gari haliji wewe kwa namna hiyo. Piga kazi kanue gari, piga kazi kanue unachokitaka, sio kwa ramli kasiko.
Ndio. Ndio. Piga kazi, piga kazi usiku na mchana. Piga kazi, piga kazi. Asiyefanya kazi na asile, fanya kazi na asile, asile, asiyetoa na asile.
Piga kazi,
Piga kazi, piga kazi.
ndio piga kazi.
Kazi.
Vitu haviji kwa mfumo wa bumbuazi tu, yani umeinama umeinuka gari hili hapa.
Ndio, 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 ndio.
Mwe mnawauliza wanaoshuhudia wale kwamba Mungu niliombea nilipata gari. Muulize gari lilishuka toka mbinguni au uliokota hilo gari au lilikuja kwa njia gani?
Kweli kabisa. Ndio.
Akupe mfumo, sio kuombewa.
Ndio.
Kuombewa kuleti vitu, kuombewa kuleti vitu na Mungu kabisa kabisa kama anakupenda.
Kweli kabisa. Ndio. Ndio.
Yani wewe
Ndio. Kama yeye anasema kwamba njoo nikuombee, basi na yeye apate kukuombewa.
ndio aombewe hivyo hivyo.
Ndio. Sio wewe unapeleka.
Mwambie mchungaji, mimi sina sadaka inayouma, ngoja na wewe nikuombee.
Ndio.
Haleluya.
Naye aombewe, aanze yeye. Ndio maana unakuta walokole wamekuwa ni watu waombaomba.
Omba omba.
Wamekuwa ni watu ambao ni wahitaji.
Ndio.
Ni kwa sababu hao wanaishi kukubaliwa na Mungu, kutoa sana sana kanisani.
Ndio. Ndio.
Kumbe ni kufilisika, ulokole kutukanwa.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana unakuta ni wamekuwa ombaomba. Ni kwa sababu wamekuwa wao wanaangalia kwamba kutoka kwa Mungu ndio kupendezwa na Mungu.
Omba omba. Ndio.
Na kumbe sio. Na ndio maana unakuta walokole unatukanwa.
Sio. Ndio.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema kwamba mtu asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini.
Ndio. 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 Baya kuliko asiyeamini.
Ina maana uanze kutunza kwanza nyumbani mwako ndio ukatoe kwa Mchungaji, unaona kabisa kwamba watoto wanatembea wako uchi, hawana suruali za kutosha, wewe petu petu hadi kwa mchungaji ili tukubalike kwa mchungaji, eti upate cheo. Hapana, huo sio wokovu.
Sio wokovu.
Wokovu ni wewe kwanza kusaidika kwanza wewe. Na ndio unakuta hapa asilimia kubwa tuko tunanawiri ni kwa sababu tumeanza kwanza, kwa sababu Mungu huwezi kumtukuza kama wewe ni mhitaji, wewe ni mtu wa kukopa kopa. Kanisa hili, kanisa unaona hili hapa, hili kanisa sio kanisa la watu wanaokopa kopa.
Amen, amen.
Tunaamini kwamba kukopa ni laana. Kwa hiyo tunaanza kwanza kusaidiana si wenyewe. Tunaanza kusaidika si wenyewe kwanza, kama ni kazi tunachapa kazi ili tuweze kuvaa vizuri. Hata mtu akisema kwamba mimi nimeokoka, anasema kweli kabisa, kwa unavyoonekana kweli umeokoka, lakini sio wokovu ambao wa sasa huu umekuwa wahitaji, umekuwa watu waombaomba, ndio watu wanakopakopa, ndio watu ambao wote kweli, lakini wanajiita wameokoka. Huo sio wokovu watu wa Mungu, huo sio wokovu, na ndio maana wokovu umetukanwa. Lengo la kanisa hili ni kwamba ili kuleta heshima ya wokovu, kwamba wokovu sio ambao wametumainishwa, kwamba kupeleka mchungaji sana, kumtegemeza mchungaji sana, lakini wao ni waovyo. Haleluya! Huo sio wokovu. Wokovu ni mabadiliko, wokovu ni kupona, ni kutoka katika tabia chafu, ni kutoka katika zile namna ambazo zinakufanya uwe mhitaji, uwe ombaomba, ni kutoka huko, ni kubadilika, ni kugeuka, ni kupona, mtu wa Mungu. Kwa hiyo huu wokovu tunaoleta ni wa mabadiliko, sio wokovu wa kusema Bwana Yesu asifiwe. Huo sio wokovu. Na niseme tu kwamba tumekuja hapa ni kilabuni, niseme kwamba tamaa yoyote unayoifahamu wewe, iwe ni mlevi sana, iwe ni mvuta bangi sana, iwe ni mvuta sigara, iwe ni una tamaa sana, nikwambie ya kwamba.